Vya mapenzi vita, vita vya mapenzi vita.
Guzi, habari yako?
Salamu yako hainisaidii kitu. Yaani hapo umekaa umetulia kabisa, huna hata shida.
Lakini rafiki yangu Guzi, yaani salamu pia kuitikia inakuwa shida.
Sasa salamu yangu wewe itakusaidia na nini wewe?
Mimi nafurahi nasema rafiki yangu amekuja kunisalimia kwa hali zangu, yaani umekuja kunisimanga.
Acha nikwambie kitu kimoja. Nataka pesa zangu.
Hali yangu hii tena donda hili. Unajua kilichonitokea. Sijakataa kukulipa. Nitakulipa kakangu.
Ziki, ulikuja ukanilalamikia sana na shida zako. Nikakupatia pesa zangu kwa moyo msafi. Sasa hii unanizungusha.
Kakangu, mimi sijakuzungusha bwana.
Hichi kidonda chako mimi hakinisaidii kitu. Wewe ulikuja na shida zako nikakusaidia pesa zangu. Sasa hii mimi nakwambia nataka pesa zangu. Usiniambie mambo yako mimi.
Nini tena?
Nataka pesa zangu mimi Ziki.
Nitakulipa, tulia ba.
Wewe una kidonda, una kidonda gani hapa? Naenda na nitarudi.
Lakini jamani, hizi dhiki vurugu mpaka lini? Kila siku jamani.
Zitaisha tu.
Zitaisha lini? Kila siku maneno, masimango.
Mimi nahisi Mungu amenitenga. Mimi naomba tu usihuzunike sana. Nipatie tu hilo gongo. Yataisha. Usihuzunike sana.
Lula. Ambie bwana.
Poa poa.
Fresh. Kulikuwa na demu hapa alikuwa anakuja kuniletea deni langu, labda amefika.
Hakuna demu amefika hapa. Alafu nimekwambia kuna mahali nataka kuwahi, mbona umenichelewesha?
Naelewa hiyo, pole sana. Najua kulikuwa na madeni na jamaa na madeni yangu, sasa unanizungusha sana. Pole.
Okay, sawa. Wacha niwahi kwenye naenda.
Okay, poa. Hakuna chochote cha?
Kuna mtu ambaye amekuja.
Oh, okay, sawa.
Baadaye. Poa.
Poa, asante sana bro.
Poa.
Ah, Kidawa, asalamu alaikum.
Waalaikum salam Farida, vipi hali?
Mimi ni mzima sijui naye.
Salama, nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Ndio kheri, niambie.
Salama za kupotea.
Ah, mimi sijapotea, niko tayari leo.
Naona leo umejipata kazini.
Haya, huu mguu wa kwako.
Ah, karibu basi ukae.
Ah. Asante.
Vipi kaka, ujambo?
Jambo, jambo.
Salama.
Aha.
Sijui msaidie chakula gani?
Nisaidie na chapati na mayai fry.
Chapati na my fry.
Naam.
Tafadhali naomba muandae chapati na my fry huko ndani.
Haya, niambie sasa.
Aya, sasa hivi niambie.
Ah, Guti.
Oya.
Vipi?
Wapoa sana weto.
Bo fresh eh?
Safi sana.
Hebu nipatie unga mfuko mkubwa.
Unga?
Eh.
Basi hivyo hivyo.
Hivyo tu tosha. Kapige sema.
Oh.
Ushaenda kumtembelea rafiki yetu pengine? Ziki.
Huyu jamaa mfupi huyu.
Eh.
Ah, tuliachana naye bana.
Ai, mazee mtembelee mwanangu, maana mguu mwanangu yani ule katika kidonda mwanangu mpaka kina yani hata ukiangalia hivi huwezi kula nyama.
Mwanzo vile mi naona hata mi ningetaka ule mguu uoze kabisa yani.
Eh.
Vile kidogo ile.
Nipashe jamani, kuna nini?
Hey, kuna ule yale mambo ya chama ndio yenye nakujia dadangu.
Oh, jamani, chama.
Ah.
Pesa ya chama dadangu, hata nilikuwa hata akili yangu haiko huko kabisa. Yaani mwenzako nina stress tangu juzi silali.
Dadangu, stress gani?
Nakwambia nina stress. Mpenzi wangu mwenyewe aliumia mguu yuaguza kidonda. Ana pesa pia zingine alikuwa ameazima mahali zinampeleka mbio kama nini. Mwenzako hatuna amani. Kila tukicha maneno, kila tukicha dhiki, story nyingi haziishi. Ndipo hata hiyo chama nilikuwa nimesahau kabisa.
Sijali, punguza mawazo tu na Mwenyezi Mungu atakuondolea yote.
Hata nikiyapunguza, lakini dadangu mawazo tuko nayo sisi binadamu, nitafanya nini?
Ndio hali ilivyo.
Ndio hali, lakini sasa inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia, tutapata njia afueni inshallah. Niweze kupata hizo pesa at least pia mwenzako na kumuuguza kule nyumbani ili awe salama.
Amen. Ndio vizuri.
Lakini hizo pesa za chama sina zote, lakini bangaiza bangaiza mwenyewe utaenda ukamwongelea mweka hazina.
Ah.
Nikipata hizo zingine nitakuja tujazilize, sawa?
Haya, sawa, haina tabu.
Sasa nitakupatia tu hizi kidogo mwenyewe nilikuwa nimebambanya bambanya mwenyewe umpelekea, lakini ukazungumza naye. Ila nikipata nafasi mwenyewe nitajileta huko tuje tuongee na wanachama kabisa ili kuondoa pia ile lawama.
Haya. Haya, sawa, ndio vizuri. Wewe pambana, fanya kazi. Ukipata chengine kidogo utakuja kule uongezee na hizi.
Sawa dadangu.
Haya, sawa, asante.
Haya.
Haya.
Haya. Vipi hizo chapati ziko tayari?
Ah,
Yule jamaa ni mnyama sana yule.
bwana Guti. Jaribu kuwa na utu kama ni kidogo, ukamsalimia tu. Ni rafiki yetu, kumbuka ni mwenzetu pia.
Angalia duka hii. Imefilisika kwa sababu yake. Alikuja kuniomba hela nyingi sana yule jamaa. Na hajanirudishia mpaka sasa hivi.
Kwa hivyo wasema huwezi enda kabisa kwenda kumsalimia.
Siwezi enda kumsalimia yule jamaa. Nikienda anipe pesa yangu.
Sasa haya, niambie ni pesa ngapi?
200. Mungu analipa bana.
Kwa hivyo wasema
Huenda ni Mungu yule anampatia kichapo changu sasa.
shika bwana.
Siwezi enda salimia yule jamaa boya yule.
Sawa, sasa nikuelewe kwa hilo lakini
Poa, poa sana.
poa.
Kidawa.
Naam.
Anjo. Mimi nashukuru nimeshiba.
Naam, umeshiba?
Naam. Itakuwa bei gani?
Itakuwa shilingi 100.
100 tu.
100 tu.
Haya, hii shika.
Asante. Subiri nikuletee change.
Hiyo ni ya kwako Kidawa.
Ah, asante.
Nimeshukuru.
Haya, karibu.
Haya.
Vita vya mapenzi vita, vita vya mapenzi vita, marafiki nao kugombana,
Haya. Ziki.
uchawi fitina kutawala.
Moyo wangu pale ukiungana na macho kikutazama wewe.
Ah, Farida.
Wala hey, niambie Dula.
Mimi niko poa.
Hata mimi niko poa.
Alhamdulillah.
Ah, vipi? Yaani mpaka sasa utaka kuniambia wachota maji tu. Hivi yuko wapi?
Ah, mapenzi tumewachia wenyewe bana.
Una maana gani?
Ukunda hii kuna watu watapendana kama Ziki na Kidawa?
Ah, Dula, acha mambo yako. Wanawake wenye mapenzi kama kina Kidawa tupo. Wewe tu mwenyewe ndio hujataka kujitokeza.
Ah, sio kweli.
Kweli?
Wale watu wanapendana sana. Sidhani kwamba kuna watu watapendana kama Ziki na Kidawa.
Halafu hebu
Jamani Ziki, mbona sikuelewi? Wewe kitu kidogo ushakasirika. Hata hii tabia yako mpaka lini?
Yaani
Uzoei tu.
maumivu hayazoeleki Kidawa. Alafu sasa yani mume mwenzangu anakupatia pesa alafu nizoe.
Lakini kumbuka ile ni huduma nimempatia pale kazini. Alafu isitoshe hapa niko kazini napatana na watu wengi tofauti.
Pesa alizokupa zinazidi chakula alichokula.
Najua, lakini yote tisa, kumbuka sisi tuna pesa ambazo kwamba tunahitajia kupeana pale za ule rafiki yako ambaye kwamba alikupatia. Isitoshe pia una kidonda ambacho kwamba kinahitaji dawa hizi. Hebu acha mambo yako.
Kwa hivyo ndio, kwa hiyo nataka kuniambia ndio inakuwa udhaifu wangu, sio?
Si udhaifu wako Ziki. Yote ya nini? Mbona huelewi? Nini kitu gani ambacho kwamba huelewi hapa?
Ama kweli maskini yani ni silaha ya matatizo yani.
Si mambo na umaskini, lakini Ziki wewe kila siku wivu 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 mpaka kazini. Mwisho wa siku hii kazi utaniharibia Ziki.
Sawa, na ndio maana naondoka. Ah.
Usiondoke, la sio ukiondoka ndo nini? Hebu acha mambo yako. Shika hizi pesa zitakusaidia katika matumizi. Wacha niendelee na kazi.
Vita vya mapenzi vita, vita vya mapenzi vita, marafiki nao kugombana.
Gutsi.
Eh, ambie tu.
Niambie bro.
Safi sana.
Safi kwema.
Ah, kwema.
Sasa bana mi kazi nishamaliza.
We.
Ehe.
Haya.
Mimi nilikuwa nimeenda zangu pale kwa kikazini ili niende nipate lunch.
Mhm.
Nafika pale nikaagiza chapati zangu pale nikajipiga msosi, lakini ile nataka kulipa naona mshikaji ndo huyu na ligongo ligongo lake anachechemea.
Mm.
Nasema hapa ndo pa kuuasini.
Eh.
Nikamuita, Kidawa, na akakuja pale.
Mm.
Alipokuja namwambia sasa bili yangu ngapi? Naambia shilingi 100. Namwambia sawa, nikatoa tenga, kampiga tembo. Naambia basi subiri nitafutie change. Naambia change ya nini? Keep change mrembo. Ah, jamaa nasikia kabisa roho ya korosho, nasema hapa mimi nishavuruga huko nyuma najua wanateta.
Eh.
Nikasepa mimi.
kwanza mimi unajua namshangaa Kidawa kweli. Namshangaa kabisa.
Kwa nini?
Maana yani licha ya kuwa mume wake ana matatizo, licha ya kuwa mume wake anaumwa, lakini Kidawa anapambana. Eh? Yaani yeye hataki hata siku moja kusikiliza stori za mtu. Anang'ang'ana asubuhi, anaenda anamtengenezea, anatengeneza vitu kwenye kibanda, anauza na anapata pesa, anakuja kumsaidia bwanake.
Ile ndo mapenzi ya kweli. Wale watu wanapendana, waache wapendane.
Yeah. Anyway, fanya hivi. Acha tuyaache. Mimi nataka kujaza maji nimalize. Nikawahi na shughuli zangu za asubuhi.
Okay, sawa, mi naona maji yatanchelewesha. Afadhali niwahi nyumbani, nitarudi tena baadaye.
Haya, sawa.
Ah, okay, bye.
Poa.
Mwanangu umefanya maneno mazuri kabisa.
Obvious mimi nilikwambia kazi nitaifanya.
Kwa hiyo yule mtoto nataka nihakikishe anakuja kwangu.
Hapo nakwambia unashindwa mwenyewe. Maana kama ni historia ni mimi mapenzi nishayavuruga. Yaani mimi nimekuja hapa nije nikwambie kwamba ule mpunga wangu kidogo umepungua, ile niliyotumia pale uweze kuniongezea basi mambo mengine wewe mwenyewe sasa hivi.
Eh. Eh. Eh, nakwambia wewe usijali. Usijali, yule mtu ni yani yule mtu mfupi yule hawezi kuwa na chombo kama kile.
Basi ndo fanya mambo basi. Mimi nishamaliza. Fanya mambo basi.
Nakwambia Tomu. Ah, wewe mwenyewe hata sasa wewe chukua hii ni yako, alafu hii ni asante.
Aha. Ah. Aha. Ah, nimeshukuru.
Au sio?
Nakwambia hapa tukinipa kazi nyingine mimi naifanya.
Eh.
Ah, hiki ulichokifanya hiki?
Eh.
Ah, mimi mbona kazi naifanya ndugu yangu?
Nakwambia yule mtoto nataka nihakikishe anakuja kwangu kabisa.
Ah.
Mtoto ni mzuri sana yule, hafai kuwa na yule mtu.
Ukiwa na tatizo lolote wewe mimi niambie. Wewe yule mtoto ndio yakufaa.
Eh.
Atakuwaje na mtu anatembea na ligongo lile? Sasa kama vipi mimi acha niingie.
Jidonda. Eh.
Yaani hapa game ishaisha hapa.
Ah, sawa.
Ah, sawa pamoja ndugu yangu.
Sawa sawa.
Okay.
Tomu, nifanyie kazi yangu vizuri.
Yaani usiwe na wasiwasi. Yaani sasa hivi mimi nishakuachia wewe.
Ah, sawa sawa.
Haya.
Tomu.
Jamaa kangangari kweli.
Mpenzi, vipi hali? Habari asubuhi.
Salama sana.
Hujambo?
Nashukuru alhamdulillah.
Naona fanya fanya kazi hapo. Tafadhali usije nikatia. Nimepita na sina kosa mwenyewe. Habari gani? Leo nimemkumbuka sana. Mpenzi wangu ana nini? Nimefika hapa na amenyamaza tu, hajakuja hata kuniuliza nimeshindaje za tangu jana, amekaa tu. Hebu acha nikajue ana nini. Mpenzi wangu, kuna nini? Mbona asubuhi nimefika nimekusalimia, lakini umechukua muda sana kuitikia salamu yangu.
Kidawa, si nimeitikia salamu.
Umeitikia ndio, lakini umeonekana huna raha. Sura yako ilikuwa na unyonge sana.
Kwa hivyo hujui nini kilichotokea?
Sijui, labda uniambie. Nimekuchukua muda sana ili uniongeleshe.
Kidawa.
Naam.
Chanzo mimi ni kidonda ama ni umaskini?
Wala si kidonda wala si umaskini.
Zile pesa ulikuwa unapewa za kazi gani?
Mpenzi wangu, mambo na pesa ndio inakufanya unakuwa na unyonge kiasi hiki. Zile pesa nilipewa na mteja pale kazini, baada ya huduma ambayo kwamba nilimfanyia.
Pesa ile inazidi gharama ya chakula aliyokula. Na amekupatia tu.
Amenipa ndio, sikatai, lakini hata zile pesa ninapozipata zinatusaidia sisi kwa majukumu ya hapa nyumbani.
Na ndio maana nasema nini ambacho umefuata sasa?
Kumbuka mpenzi wangu, tumetoka mbali mimi na wewe. Na hilo swala kuniuliza nimeenda, hapana, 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 hapana.
Ndio tumetoka mbali. Kidawa.
Mpenzi,
Mimi nisikuonee wivu kwa sababu gani?
najua ni haki yako kunionea wivu na mapenzi bila wivu sio chochote, lakini wivu wako umepitiliza.
Jana ulilala wapi?
Jana nimekuwa nyumbani.
Ulikuwa nyumbani. Kwa nini hukunipitia?
Mpenzi wangu, jana nilikuwa nimechoka sana na kazi. Niliona niende nikajipumzisha na asubuhi nitarauka nitakuja.
Kwa hiyo kwa sababu ya zile pesa ndio ukawa umechoka, ndio ukawa
Usiseme yote hayo mpenzi wangu. Napenda tukiishi na amani na furaha na maelewano. Ukiongea yote hayo unaniumiza moyo wangu.
Kidawa, unajua kwamba mimi nakupenda.
Najua unanipenda na nakupenda pia.
Na ukiniambia sikuonee wivu, sasa tutakuwa unasema nisikupende.
Najua kunionea wivu ni haki yako, lakini pia mara nyingine wivu kwa mwingi unaopitiliza mapenzi sio sawa. Naomba yaishe.
Sawa, nimekuelewa.
Nisamehe basi.
Pole sana. Najua nimekuudhi kwa sababu nimekukosea.
Mimi hata nimekusamehe kwa hilo, usitie shaka.
Lakini sipendi yakijiregelea.
Hayatojirudia tena. Nakuhakikishia hilo.
Sawa.
Niruhusu basi nikaendelee na kazi.
Sawa.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Kidawa, nakupenda.
Nakupenda pia.
Unajua kusema kweli bwana, yule bwana Gucci kwenda pale dukani kwake kwenda kununua chakula.
Aha.
Lakini vile nimueleza kuhusu ile story kwamba yule Ziki bwana vile alivyo.
Mm.
Unajua aliniambiaje?
Ah.
Oh, mimi mambo hayo mwanzo usiniambie mimi. Siwezi kwenda huko kwenda kumwangalia kwa sababu mwenyewe pia ana deni langu na nitapeli yule jamaa. Duka langu sasa limefilisika hapa, yeye amekaa tu huko. Namwambia lakini ushinde kumwangalia hali zake vile yuko.
Mm.
Mwanzo mwenyewe ni mgonjwa, donda sasa kidogo ana donda la tembea, donda la tembea kila siku lile.
Aha.
Nenda kamsalimie bana, kuwa taka na roho ya utu pia.
Unajua Ziki ukijaribu kuongea naye anakuficha kiutu fulani.
Ye anakuficha vipi? Kwa sababu ile hali haiwezekani kwamba yeye alipewa pesa alafu ajifanyishe vile kidonda ili hali yeye atakafanya kazi apate pesa ndo aendelee.
Mm. Ah. Mm.
Maanake mimi nilimuuliza Ziki akanasema alipoanguka, ili kupata fahamu yuko kitandani kwake, hana simu na hana pesa na akona donda.
Ah. Mm.
Wote kwa sema mtu anaweza kujiweka donda alafu pesa zipotee na simu ipotee. Kweli?
Ah, unajua hiyo kaka, inawezekana. Kwa sababu gani? Mtu anaweza fanya hivyo kumbe ana plani zake. Ushaona?
Mimi nami kama ni plani hizo mimi hapo siwezi, hapo siingii.
Ah.
Unajua isha kufanya nini?
Ah.
Wewe kaongee na Gucci.
Ah.
Umuulize pengine anaweza kupata kitu fulani ambacho chaweza kukusaidia sisi tukapata mwafaka wa ile Ziki. Kwa sababu Ziki anaumia.
Sawa, Gucci nitaongea naye, lakini pia wewe inafaa uongee naye huyu Ziki.
Yule jamaa naye ni mkali.
Wa?
Donda leo nalo lakini bado na mali safi yako nao, mtoto ameachilia, ameshikilia kweli.
Hapo ndo mahali hata mimi mwenyewe nashangaa.
Wapaona eh?
Yaani Ziki venye yuko, lakini ana mtoto mkali.
Mwanangu we.
Yule mtoto ni mkali I say.
Mimi nakwambia nataka mfanye bidii mjue siri ya huyu Ziki, niipate ile siri yake, alitumia siri gani? Kwa sababu haiwezekani sisi katika jamii ya sasa ati wewe uko mgonjwa alafu bado uko naye mtoto wako haja kuacha.
Alafu upate mtoto mkali kama yule. Tuachane nayo, hayatuhusu.
Wacha mimi nitatafuta siri kwa sababu ile siri pale naitaka mimi yule Ziki ananiambie. Haiwezekani.
Tuachane na hayo. Tuongee haya ambayo yana
Ni sawa, ni sawa. Sasa wewe ongea na Gucci, alafu mimi tena kuongea na Ziki. Tupate suluhu la hili swala kwa sababu yule jamaa mwenzetu ni rafiki yetu na anaumia.
Kwa sote tu marafiki, sote tu marafiki ya.
Unaona sasa. Sasa tukiachana achana hivi itakuwa si vizuri.
Sawa sawa.
Sasa mimi wacha ni waiwai mahali tutakutana.
Hapo tukutane baadaye.
Kabisa tutakutana baadaye.
Haya, poa poa.
Ah, fresh.
Kwanza mimi sina budi tu nikwambie asante.
Ah, mpenzi wangu. Asante nini tena? Na mimi naona tu ni mambo ya kawaida hayo.
Surprise ule mchezo.
Ah, mpenzi wangu.
Ah, jamani.
Hata mbali na surprise, mbona pia naona umebadilisha badilisha na mwenyewe kusema asante.
Mimi nishukuru pia kwa hili kwa sababu nilikuwa nanuka moshi na surprise nyingine ukanipa. Sina budi nishukuru.
Ah, mpenzi wangu nakwambia umpendeza mashallah. Mwenyewe mtu akigeuza eh?
Alafu mbona nigeuza geuza hivi?
Mwenyewe nafurahi mpenzi wangu, mkigeuza geuza hivi utadhani wafanya gym asubuhi, mchana na usiku.
Wacha. Ah, hiyo kauli yako ya kufanya jamani. Okay, tuachane nayo Kidawa, manake utaniacha niseme turudi tena. Sasa mi ningependa tu wewe uweze kuwahi sokoni, ila
Naam. Naam. Ila nini mpenzi wangu?
unaenda na roho yangu,
Nalitambua ilo mpenzi.
au sijui kina Dula au sijui nini, jamani.
Ah, wala achana nao, hawana lolote.
Ah,
Yaani wewe hapa, yaani hapo ndo roho yangu kabisa.
Jamani, sijui nigeuke sukari niweke kwenye chai.
Ah, mpenzi una matani. Lakini usiwe na wasiwasi.
Asante. Basi mimi wai, manake hivi naanza kusikia kanjaa, manake ile shughuli kwa pevu. Kwa hiyo naanza kusikia kanjaa hiyo.
Najua una njaa mpenzi wangu, lakini baada ya dakika 20 hivi nitakuwa niko hapa ni nyumbani.
Haya, zipite.
Azipite mpenzi wangu.
Asante baby.
Sijui nikupeleke pale kidogo ujipumzishe.
Ah, usihofu, nenda tu. Mimi mwenyewe pia natamani nikikuona unatembea hivi.
Ah, mpenzi.
Tena ukitembea. Jamani.
Baby please, acha nikupeleke pale ukae.
Hapana, nenda pita bana Kidawa, nataka nione.
Bye.
Asante. Kidawa, nilindie.
Yes darling. Nakutunzia mpenzi wangu, wala usiwe na wasiwasi. Wewe pia basi ukibaki nitunzie.
Asante. Ah, hilo halina shaka.
Ah, sawa.
Ah, jamani. Ah. Mungu anipe nini? Ndio maana akanipa donda na ugusa jamani. Huwezi pawa vyote kweli. Yaani.
Yeah.
Niambie ndugu yangu.
Poa poa.
Safi sana.
Basi rafiki yangu nimekucha kule dukani kule. Nikakukosa bwana.
Si ndio nifanye usafi alafu ndipo nishuke baadaye huko dukani.
Mwanangu niko na maneno basi nataka nikwambie mwanangu.
Niambie, nakuona uko na furaha kweli.
Mwanangu si furaha peke yake. Ona jana. Jana sio hizi kazi za pikipiki hizi.
Si ndio?
Sasa unajua za kubeba abiria kwambia nitakulipa na M-Pesa. Sasa niko pale pale Happy Cafe pale Happy Cafe. Si unamjua mhudumu Happy Cafe?
Hapa kwa Kidawa hapa.
Mwanangu yaani mimi sasa kukuelezea mwanangu. Sasa pale ile natoka natoa pesa kwa M-Pesa. Unajua macho nayo hayana pazia. Sasa ile piga piga jicho kule hivi. Na muona yule rafiki yetu mwingine yule anaitwa nani yule? Msoja lake.
Huyu Dula.
Ah, si Dula. Yule mwingine yule madevu madevu yule.
Tom.
Huyo huyo Tom huyo. Tom anaona wajue.
Mpambe.
Sasa ile yuko pale pale akala akamaliza. Alipomaliza kula akatoa 1000. Anapata Kidawa. Sasa lakini nilimnukuu Kidawa akisema, ha, amekula shilingi 100, mara nasikia keep change.
Unaona? Kazi ya pesa hiyo ndugu yangu. Pesa ndio kila kitu kwenye mapenzi.
Mwanangu.
Pesa ndio kila kitu ndugu yangu.
Basi wacha hilo. Ile kuzubazuba kidogo hivi naangalia upande wa pili. Na mwanangu Ziki. Naye gunyu. So mjua tena kile kiguu chake gunyu.
Anakuja kwa uzuri. Hakuona picha
Na kwamba ile kama picha kihindi vile. Alienda picha kamcheki yule bibi. Ah! Kidawa amedungwa tenga. Alafu jamaa Tom naye ndio huyo naye akatoka na maji. Bosti kweli mwanangu naye anaenda zake. Umeona yule yule. Ah! Sasa wacha hivyo. Ah, yule Ziki alipoona hivi, akaona ah, akawa anaondoka ile mbona ujonzi kabisa mwanangu maskini. Kidawa sasa, Kidawa sasa, Kidawa sasa.
Nakwambia sasa kazi ya pesa hiyo mwanangu.
Mwanangu pesa mbaya. Kidawa sasa kabidi atoke mbio mwanangu fyu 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 mpaka pale kwa Ziki. Ziki ondoka, ma usiondoke bibi bwana. Akaanza kuongea ongea naye pale, maneno madogo madogo pale kuongea. Ah, mara moja. Kidawa sasa ndio mapenzi pesa mwanangu. Akatia mkono pale maskani pale, akatoa ile tenga akampatia Ziki.
Sasa huo ndio upumbavu gani ndugu yangu? Wewe unaongea ukweli ama umekuja na porojo zako tu hapa?
Ngoja mwanangu nikunyoe, sijamaliza kuongea basi. Sasa ile mimi nikamkunja vile mwanangu. Natoka hivyo mwanangu nafika pale stage pale. Sasa pale stage panapouzwa masamaki mapono pono pale matafi matafi. Mwanangu Ziki akabeba mwanangu bonga bonga la fish pale.
Sasa fanya hivi. Kaa hapa nyumbani kwangu angalia ule mlango wangu sijaufunga. Narudi sasa hivi tulia hapo.
Sasa mbona unaondoka na hasira lakini kaka vipi?
Ujinga pesa nampatia alafu Tulia hapo unisubiri.
Wewe Gucci. Unaona kwamba umefunga ama uko wazi?
Vita vya mapenzi vita. Vita vya mapenzi vita. Marafiki nao kugombana, uchawi fitina kutawala,